Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na huyu Kevin Sowax pamoja na Hamisa Mobetto, mtu na mpenzi wake huyu bwana. Watu wanasema hivi jamani, watu wanasema hivi na mimi nikasema hebu acha niwasogezee wana Together tuweze kushare kwa pamoja tuone je, ni kweli kuhusiana na hiki ambacho watu wanakizungumza au rahasha. Lakini watu wanasema hivi, Kevin bwana, watu wale ambao wanasema kwamba wao wana jicho la mbali zaidi, wao wanasema kwamba wanajua kuangalia mtu kwa mbali zaidi, wanajua kuchunguza mtu kwa jicho, watu wanasema kwa jicho la pili, au sio? Ya, kwa jicho la ndani zaidi. Watu wanasema bwana, ukimwangalia Kevin Sowax ni mtu ambaye yuko kwa Hamisa Mobetto kwa sababu ya kitu fulani. Unaona bwana kwamba yuko kwa Hamisa Mobetto kwa sababu ya kitu fulani. Watu wanasema hivyo kwamba bwana, ukimwangalia jamaa, watu wengine wanasema kwamba ni kama tu yuko kwa Hamisa Mobetto ili kuza jina lake, unaona bwana, nje ya pale ambapo alikuwa yupo mpaka sasa hivi anapofanyia biashara. Labda anataka kuwa kimataifa zaidi mpaka huku East Africa watu wamfahamu na nini. Kwa hiyo jamaa ameona bwana kwa kutumia Hamisa Mobetto manake jina lake linaweza likakuwa zaidi. Na baada ya kupata hiyo fame sasa, watu wanasema kwamba jamaa atampiga chini mdada wa watu. Ni maneno ya watu jamani, sio maneno yangu. Na mimi nikasema hebu acha niwasogezee wana Together tuweze kudiscuss kwa pamoja huu mjadala kwamba bwana ni kweli ukimwangalia Kevin Sowax ni mtu fulani mwizi mwizi. Watu wanasema kwamba jamaa amekaa kitapeli tapeli sana, alafu anapenda sana star. Yaani ni mtu ambaye kama tu ambavyo ilikuwa kwa mume wa Diva the Boss, watu walikuwa wanasema kwamba jamaa anapenda sana ustar. Yaani si mtu ambaye anaonekana labda yuko tayari kujenga mji na mtu kuoa na kutulia. Watu walikuwa wanaona kama ni mtu ambaye anapenda sana ustar. Na Kevin Sowax lakini yeye mwenyewe anasema kwamba kipindi anaingia katika mahusiano na Hamisa Mobetto, yeye hakujua kama Hamisa ni star. Unaona bwana, yani yeye alijua tu ni mwanamke wa kawaida ambaye anajishughulisha na shughuli zake za hapa na pale na nini, basi akaamua kuingia naye katika mahusiano. Lakini pam, ikaja ikaonekana kwamba bwana yule mdada aliyemtongoza sio tu mtu wa kawaida muuza vijora, bali ni star mkubwa Tanzania. Kwa hiyo ye Kevin anasema kwamba kipindi anaanza kumapproach Hamisa Mobetto hakujua kama ni star, ila watu wanasema kwamba Kevin Sowax yuko pale kwa Hamisa Mobetto kwa sababu ya ustar. Unaona bwana. Sasa kama huyu hapa anasema kwamba bwana naye nishamuona anapenda ustar, yani kipindi kifupi tu, lakini anapenda sana kutrendi. Au nyewe wenzangu mnasemaje? Huyu akaja akasema penzi la kitapeli kabisa linaonekana hata bila kutumia akili ya ziada. Huyu akaja akasema tuliosoma Cuba tumekwisha kukuelewa. Huyu akaja akasema wapopo sio watu wazuri. Huyu akaja akasema bwana Kevin anaonekana jamani na mashaka naye sana, yani tumwachie tu Mungu. Anasema hata siku moja usije ukamwamini Mfaransa. Anasema kwamba wana kutraki hivyo hivyo. Huyu akaja akasema for now allow Hamisa Mobetto to be happy, every man in this planet earth. Anasema kwamba ni tapeli tapeli my darling, no one is safe, not even you. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba bwana katika dunia hii ya sasa hivi sayari hii hakuna mwanaume ambaye ni wa kuaminika, wote ni matapeli tapeli. Kwa sababu kwamba huyo jamaa sio Mfrench, huyo jamaa ni Mtogo, na kwao lugha ya taifa ni Kifrench. Yakaja akasema Hamisa anampeleka mtu mjini bila kujua, atapigwa tukio huyu, we subiri tu. Yakaja akasema wewe umepigwa matukio na wangapi na kina Hamisa, kwamba wewe umepigwa matukio mangapi na kina Hamisa mchokonoe. Anasema as far as hela ipo na ana enjoy, hakuna aijuae kesho bwana we. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba kupigwa matukio Hamisa hata kuwa mtu wa kwanza kupigwa matukio, kwa sababu kuna wengi ambao wamepigwa matukio na mpaka sasa hivi bado wanaendelea na maisha yao. So anasema as long as hela pesa ipo, Hamisa Mobetto aishi tu kwa sasa hivi, likija likatokea la kutokea basi kila mmoja anachapa zake mwendo. Kwa sababu kwamba kwani yeye ni mwanaume wake wa kwanza. Yakaja akasema sio ustar, kwamba sio ustar, yupo kibiashara zaidi huyo.
Akaja akasema kwa kweli yani umewaza kama mimi. Huyu akaja akasema Vanessa ndo kaokota dodo, sio huyu Nyampua. Jamani. Eti kwamba Vanessa ndo kaokota dodo, sio huyo Nyampua. Huyu akaja akasema kwamba usikute kule kwao ni kama uchebe wa Tanzania. Huyu akaja akasema kuna shida kwani jamani? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wasingefanya hivyo ungeposti nini na wewe na umbea wako. Huyu akaja akasema ukipata bwana anayekupenda mkamatie na furahia uwepo wake kwa muda huo, maana hawachelewi kukimbia. Huyu akaja akasema kwamba anamuongezea followers na blue tick juu akaoe zake Nigeria. Kwa sababu kwamba nyinyi wambea ndo mnapatia watu maarufu bure, mnapenda kutrendisha vitu visivyokuwa na maana badala ya kutrendisha nyimbo ya Harmonize imetoka hata kama hakuna nyimbo mpya imetoka. Yakaja akasema ndio hawa kwamba ndio hawa wambea hawa ndio wanawapa vichwa, hawafanyi vya maana, uzinifu, kila page unakuta watu wanaposti. Mwingine pia akaja akasema kwamba tafuta pesa wewe uenjoy maisha, hakuna muda rasmi. Akaja akasema kwamba hatujaona ile range jamani, labda best friend Harmonize afanye ile kitu. Akaja akasema kwamba ila hawa mastaa jamani wanapagawa kweli kweli, kwa sababu kwamba CEO ashatangaza kikao ili tulifumbie macho hili, tuangalie matokeo yao. Dada wa taifa akasema hii wiki hadithi tamthilia ni tokeo moja tu, alafu mada inaendelea ilipoishia. Do yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kaliua nyumbani Kigoma, si wa Manyema mi wa Igunga, Wanyakyusa Mwaisa, Wachaga Shimboni. Anasema eta vipi kule, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba hivi na Rick Ross jamani ilikuwaje mpaka wakaachana? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.